Okay, karibuni tena katika tutorial za Kiswahili katika channel Richstar. Kwa ni muda kidogo umepita, kwa kidogo siko sawa kiafya na ubize, lakini ni muda mwingine tunakutana, na leo ningependa nitoe somo linalohusu au ushauri kuhusu swala la rangi, kwa sababu unavyokuwa na design nzuri, unavyokuwa unafanya kazi afu ukakosea kuweka rangi vizuri, basi na kazi yako itaonekana ni mbaya, kwa sababu ukiangalia baadhi ya kazi zangu ambazo nimekuwa nikizifanya zimekuwa sio kazi kusema ni kazi ni kali sana, ni kazi za kawaida tu ambazo mtu yoyote anaweza akafanya, lakini utofauti wangu unakuwa ni kwamba kwanza kwenye swala zima la rangi ninazochagua, ukija kwenye jinsi ninavyo arrange vitu vyangu inakuwa ni tofauti na watu wengine. Sasa ningependa tu nitoe ufafanuzi au maelekezo tu kwa jinsi uelewa wangu, kwa sababu sio kwamba kila kitu najua mimi, ni baadhi tu ya vitu navijua, kwa sababu mwenyewe bado naendelea kujifunza, lakini kile kidogo ambacho nakipata huwa napenda kugawana na wenzangu ambao kwa namna moja namna nyingine wanakuwa wananisupport, kwa sababu mafanikio yanakuja kwa kujitolea, na mimi najitolea kwa asali wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, lakini wamekuwa wakinifuatilia kwa kile ninachokuwa nakifanya. So katika ninavyo design mara nyingi, nifungue new project hapa faster faster, niweke kitu kama kitu kilivyo hapo, niweke okay. So katika swala zima la rangi, kwanza lazima ujue, yani unavyokuwa una design kitu lazima kuna rangi ambazo zinakuwa ni background, alafu kuna rangi ambazo za maandishi ambazo zinakuwa ni ziko forward, foreground. Ninavyosema hivyo na maana gani? Let's say nimechora shape yangu hapa kama hivi ni black. Hii ndio inaweza ikawa kama background. Umeona? Alafu nikaja nikaweka shape nyingine juu yake hapa. Hii ndio inakuwa nini? Foreground. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna background na kuna kitu cha foreground. Kwamba foreground ni kitu cha mbele, ambacho kitu cha mbele kinaweza kikawa ni maneno au kinaweza kikawa ni shape. Na hiki kitu cha nyuma kinaweza kikawa ni shape au inaweza nikawa object yako au picha yako. Umeona? So nitakachofanya hapa, labda nitafungua tena picha nyingine, say open, alafu let's say nifungue picha hapa. So mfano hii ni picha yangu ambayo nataka niweke maneno au niweke kitu gani. So let's say naweka shape sasa, naweka shape hivi. So hii shape yangu ninavyoweka sawa hivi inaweza ikawa iko poa, lakini unaweza ukajiuliza swali, tunaweza tukajiuliza swali mimi na wewe, je, itakuwaje labda nikiweka nyeupe? Itakuwaje labda nikiweka nyeusi? Itakuwaje nikiweka nyekundu? Itakuwaje nikiweka hivi? Yaani ni maswali ambayo mtu anajiuliza. Hasa watu wanapokuwa wanapo design wanakuwa wanajiuliza kwamba sasa hapa niweke rangi gani? Unakuwa na maswali mengi. So hivyo ni vitu tu ambavyo napenda kuvizungumzia. Lakini sasa tunapokuja katika swala la design, mimi napendaga kutumia rangi ambazo ni negative na positive. Yaani kuna rangi kama rangi na asili ya weusi, basi juu yake nitaweka rangi ambayo ina asili ya weupe weupe. Kwa mfano nikachukua rangi hapa nikaweka black, umeona? Alafu nikaja tena nikaweka maneno nao ni black, umeona? Maneno huwezi kuyaona. Sasa hapo inakuwa ni nini? Sio vizuri. Au labda maneno nikiweka nyekundu hii haionekani vizuri, kwa sababu ili rangi ziwe vizuri, ili artwork yako iwe nzuri, lazima uweke rangi ambazo Maneno na vitu vingine vyote vinakuwa vinaenda positive negative, ili itengeneze ule muonekano mzuri au kitu kiwe kinaonekana kwa haraka zaidi. Umeona hivi mtu anaweka hivi, umeona, au mwingine anakuja anaweka hivi, umeona. Lakini hapa simple and clear. Kwa hiyo nataka tu nikupe trick ambayo mimi naitumiaga. So trick ninayoitumiaga nafanya hivi, fanya labda kwa mfano rangi nyeusi, au labda nifanye hivi, nifanye okay, labda nifanye kuandika, kuweka shape rangi nyeusi, rangi nyeusi, huyu nyeusi, rangi nyeusi inaendana na rangi ya njano, inaendana na nani blue bahari, inaendana na njano, blue bahari, nyeupe, umeona, na green ambayo ni light. Kwa mfano utakapoweka shape yako hapa nyeusi kama hivi, ukichukua maandishi yako kaandika hapa, umeona, ukaweka maandishi yako hapo, nikaweka white, niko right, nikaweka njano, niko sawa, nikaweka blue bahari, niko sawa, nikaweka na light green, niko sawa. Lakini nitakavyoweka rangi yoyote, let's say nikaweka hivi, nikaweka hivi, nikaweka hivi, nikaweka hivi, hapo nakuwa niko wrong. Kwa siku zote unavyo design, kama nyuma kuna rangi nyeusi au ina asili ya weusi weusi, na ninaposema asili ya weusi weusi inaweza ikawa ni blue fulani hivi nyeusi, nyekundu fulani hivi nyeusi nyeusi, wewe rangi yako lazima iwe lighter. Kwa maana lighter una position maeneo ya haya nyeupe hivi, lakini kwenye rangi nyingine unaweka kama hivi hapo juu, umeona. Lakini kama unavyoona mwenyewe, umeona. So kitu kingine ambacho natakiwa kukijua ni kwamba endapo kitu chako cha nyuma let's say kina rangi labda rangi ya njano, kina rangi ya njano, hutaki tena kuweka rangi ambayo ni lighter, kwenye rangi ambayo ni ina muonekano mwepesi mwepesi. Hapo unachofanya unacheza na hapa level hizi. Kwa unaweza ukaweka hivi rangi ikaonekana clear, ukaweka blue hivi, ukaweka hivi, ukaweka hivi hivi, lakini pia at the same time unaweza ukacheza na huku, umeona. Kwa hiyo site zako za kucheza ni hizo. Okay, so mfano rangi yetu hii sasa imekuja labda ni blue au blue tu hata hivi, nayo style ya kucheza nayo ni tofauti. Utacheza maeneo ya haya kwa sababu ina asili ya weusi. Kwa hiyo unaweza ukaweka white, unaweza ukaweka yellow, umeona, unaweza ukaweka pink ambayo ni light kama hapa hivyo, inakuwa na visibility nzuri. Ukaweka hivi, okay. Haya, kwa mfano nakuja sasa inakuwa ni nyekundu hivyo, nadhani unaona white imefit fresh. Ukija kwenye yellow ina fit hivyo. So yani ni jinsi gani wewe unavyotaka, yani ni kwamba ni formula ambazo mtu unabidi uzijue kwamba lazima utengeneze rangi ambazo Zinakuwa ni positive na negative, kwamba unavyozichanganya moja inakuwa inang'aa, nyingine inakuwa ni dark, inafanya kitu kinasomeka. So let's say nifanye mfano mmoja wapo, kwa sababu tutorial ya leo sitaki iwe ni ndefu, sababu bado I'm not good. Kwa hiyo nitaenda kwenye hii image yangu, nitaenda kwenye black, sorry, nitaenda hii kwenye image. So nitaenda kwenye image, nita unlock. Baada ya kui unlock, nitaenda kwenye image adjustments, nitaiweka black and white. Baada ya kuweka black and white, nitai crop like, let's say hivyo, iwe kama cover fulani hivi. So baada ya kuicrop nitaweka fit on screen. Baada ya kuweka fit on screen, nitaenda kwenye filter, no, nitaenda adjustments, nitaenda levels. Baada ya kwenda levels, nitaongeza ongeza nani, nitaongeza darkness katika picha hii. So baada ya kuongeza darkness, nitakachofanya nitachora shape kama hivi. Okay, shape hii nitaiduplicate hii ya juu, nitaenda kwenye stroke nitaweka 15, nitaenda kwenye 15 huku nitatoa, oh, stroke nitaweka, utaweka yote unaweza wewe, lakini nitaweka nadhani 5 iko poa, no 10, 10 iko sawa. Baada ya hapo nitaweka njano. Baada ya kuweka, let's say naweka white. Baada ya kuweka white, hii ya nyuma nitaweka hiyo hapo. Baada ya kuweka hii, nitaenda kwenye normal, nitaweka multiply. Okay, baada ya kuweka multiply, hii layer ya juu nitaiscale, itakuwa hivi. Nitaiduplicate tena hii layer, nitaiscale, nitaenda hapa kwenye 10 nitaweka 5, nitaweka okay, nitaweka hivi. Baada hapo nitazigroup zote tatu, nitaenda show transformation, nitabonyeza shift alafu nitaanza kurotate. Baada ya kurotate hadi hapa, nitasogeza hivi. Nitaweka kama hivi. So baada ya kuweka hivyo, nitakuja nitaweka maandishi hapa, nitaandika tu, nitaandika labda be happy, nitaweka no matter what. So kama nilivyokuambia before, kwa formula niliyokuwa nimefundisha mwanzo, utabidi uweke maneno ambayo, sababu ina asili ya weusi weusi, nitaweka white, nitaweka hivyo okay. Hii be happy nitaiscale itakuwa kubwa, afu hii no matter what nitai scale down itakuwa kama hapo hivyo okay. Nitaenda hii, nitabadilisha fonts zangu, nitaweka hivi. Okay. Nita scale, nita select hii, maybe nitaweka bold. Yeah. So ni hivyo swala la rangi, Unatakiwa uwe makini, swala la rangi inabidi uwe makini. So yani hapa hata nikiweka blue ina fit, nikiweka hivi ina fit, nikiweka hivi inakaa. Lakini unfortunately nikasema nikaweka let's say hivi, no, maneno yangu hataonekana. Umeona, hata hivi maneno bado wewe unaweza ukawa unaona, lakini kuna watu wana matatizo ya macho watashindwa kuona. Kwa hiyo kama hivi, kwa sababu maneno yangu ni meupe. Lakini let's say maneno yangekuwa labda, say maneno yangekuwa ni black, maneno yangekuwa ni let's say hivi, basi hapa hii shape yangu ningeweka njano, lakini njano hii nisingeweka multiply, ningeweka maybe screen, no, screen not good, ningeweka tu normal. Umeona, afu scale hivi chini kidogo, afu maneno haya kama hivyo ya hivyo. Lakini always lazima uende na formula, maneno ya juu weka meupe na hii nyuma say hata ukiweka nyeusi na fiti, ukiweka hivi na fiti. Lakini binafsi umeona hii ndio iko poa. Afu hapa nikaweka hapo, afu hapa naweka multiply kama hivyo. So kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza ni kwamba nitaweka link hapo ya website ambazo unaweza ukazitembelea ambazo zina mwongozo mzuri wa kuhusu rangi, unaweza ukasoma ukapitia. Website ya kwanza inaitwa material.io ambayo unaweza ukaona ni jinsi gani hizi wanafundisha jinsi, yani color channels ambazo unaweza ukatumia. So ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona kama hapa hizi ni dark color, hizi za chini wametumia whites, lakini huku rangi ambazo ni lighter kuanzia hapa maandishi yamekuwa ni nini? Ni meusi. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona rangi zikiwa za nyuma ni blue nani ni asili ya nyeusi nyeusi, yani ni cold color, basi juu wanaweka rangi ambazo ni lighter, ni nyeupe nyeupe. Lakini ukija ukiangalia huku juu huku unaweza ukaona hizi ni rangi zenye asili ya weupe weupe, na umeweka maandishi yamekuwa ni meusi. Na hicho hicho ndo nilichokifanya mimi kwamba maandishi na vitu vya nyuma vinavyokuwa vyeusi, basi maandishi yanakuwa meupe. Website nyingine ambayo unaweza ukaitembelea ni hii inaitwa Color nini, unaona hii, lakini nakurecommend sana ukaenda kwenye website ya hii ya material.io. Nitaweka link hapo chini, unaweza ukajifunza zaidi, au unaweza ukaingia kwenye website ya Adobe ukaona jinsi gani unaweza ukajifunza.